Baada ya likizo ya takribani siku 90 ya tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Corona, shughuli zimerejea. Kila mwanafunzi hapa ana simulizi yake ya likizo, achilia mbali waliofurahi na familia zao. Wengine ilikuwa ni likizo chungu na yenye mateso ya akili na mwili. Kwa jina la uficho anaitwa Zinduna, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Makongoro.
Yeye akaenda akanivuta, akaniziba mdomo, akaniingiza ndani kwake, akafunga mlango.
Yeye na wenzake watano katika mtaa huu wa Msikitini Isamilo jijini Mwanza wanadaiwa kuteswa kingono na jibaba lenye miaka 50.
Akasema hivi, ingia ndani mwangu, ndo nikaingia, akafunga milango na madirisha. Mimi nikipiga kelele ananifunga hivi mdomo, afu anakuja ananifunga hivi mikono. Alisema tukienda kusema atakuja atuue.
La haula, ilikuwa ni siri, lakini sasa mambo ya hadharani.
Mtoto mmoja alikutwa wakiwa wanafanya wenyewe kwa wenyewe watoto. Ndio hapo tulipochukua hatua kuuliza watoto, kwa nini mnafanya haya, mmeyajuaje? Ndio mtoto mmoja akasema kwamba tunafanyiwaga na Alex.
Si sawa kusema kwamba mbakaji alizidiwa, maana ni mume wa mtu tena mke wa haja.
Yaani ndio hivyo walivyokuja wanasema amebaka, nikiwepo. Sijai kusikia chochote wala kusikia anafanya hivi. Lakini maisha ya kindoa tuko kawaida.
Tangu Juni 26 mtuhumiwa Felix Rwechungura yu mikononi mwa polisi kwa nguvu za umma.
Kesi kama hizi zifanyiwe upelelezi haraka ili mwisho wa siku haki itendeke.
Juhudi za kumpata kamanda wa polisi mkoani Mwanza Jumanne Muliro zimegota mwambani, lakini wanaharakati licha kulani tukio hilo.
Lakini kinachosikitisha ni kwamba swala la malezi kwa wazazi bado lina changamoto. Kwenye tukio hili tungeomba upelelezi ufanyike kwa haraka, mtu huyu afikishwe mahakamani na hatua za kisheria ziweze kufanyika.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.